Mbunge wa Iringa Mjini Mchungaji Peter Msigwa amesema serikali makini ni ile inayowaogopa, kuwaheshimu na kuwalinda wananchi wake, na kwamba ukiona serikali yoyote iliyopo madarakani wananchi wake wanaiogopa ujue ni ya kidikteta. Mchungaji Msigwa ameyasema haya leo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2017/18, ambapo alitumia muda mwingi kuzungumzia kuhusu utawala bora.
Nchi yetu iko kwenye kiza kinene kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wamepewa mamlaka ya kuamrisha, lakini wao wenyewe hawajawahi kujifunza namna ya utii. Na nazungumza haya kwa masikitiko makubwa sana kwamba tatizo kubwa tulilonalo katika serikali ya awamu ya tano ni poor leadership skills, ambayo hii inaweza ikatupelekea tukaingia kwenye matatizo makubwa sana. Uongozi wa sasa hivi tulionao wa awamu ya tano ni uongozi ambao ni bully, ni uongozi ambao una scream, ni uongozi ambao una shout, ni uongozi ambao unao intimidate badala ya kuonyesha njia. Na kwa sababu ya uongozi huu umeparalyze civil service, na tukiparalyze civil service maana yake itashindwa kuproduce. Watu wako intimidated, na uongozi huu hauko based kwenye merit kwa sababu watu hawajawa train. Katika uteuzi wa Mheshimiwa Rais amechukua makada wengi wa Chama cha Mapinduzi, amewaingiza kwenye civil servant ambayo hiyo ina cripple utendaji wa kazi. Na haya mambo hatuwezi kuyanyamazia kwa sababu hili taifa ni la wote, na ni kinyume kabisa na utaratibu. Ndugu zangu wote tukumbuke hapa, tunapokwenda kwenye uchaguzi, watu wote sisi tunakuwaga tuna madaraka, sisi wanasiasa huwa wanabaki civil service. Ukicripple civil service maana yake unaua utendaji kazi. Mimi ni mshauri tu Mheshimiwa Rais, ambao wenzangu wengi wanaogopa sana hata kumshauri. Manake Mheshimiwa Rais akisema mkikamata watu wamevunja sheria, ng'oa matairi, kuna watu wanapiga makofi kinyume cha taratibu. Mheshimiwa Rais akisema mimi sikuleta matetemeko, wanapiga makofi. Mheshimiwa Rais akisema mkikutana na jambazi huko hata kabla hajapelekwa mahakamani kinyume cha sheria, watu wanapiga makofi. Wanadhani kumsifu Mheshimiwa Rais kile anachokifanya ni uzalendo. Na tunatengeneza taifa la waoga ambalo tuna cripple national kama hatuwezi kucriticize viongozi wetu. Tuko hapa kuwafanya viongozi wetu wawe accountable, na ndio wajibu wetu. Thomas Jefferson, rais wa Marekani, aliwahi kusema ukiona wananchi wanaiogopa serikali, jua serikali hiyo ni ya kidikteta. Na ukiona serikali inawaogopa wananchi, jua serikali hiyo ni ya kidemokrasia, kwa sababu serikali lazima iwe accountable kwa wananchi. Na sisi hapa kama wabunge tupo hapa kuwawakilisha wananchi. The government must fear us. Kama mngetaka tusije hapa, mngetuzuia kule kule Iringa wakati wa uchaguzi. The fact kwamba watu wa Iringa wamenileta hapa, I will speak, I will talk. Leo tuna TISS, usalama wa taifa, ambao kazi yake kubwa ni kuprotect Chama cha Mapinduzi badala ya kuprotect nchi. Ukija kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi, mkutano mkuu robo tatu, utakuta watu wa TISS wamevaa nguo za kijani. They are busy na Chama cha Mapinduzi. Tunazungumza hapa kuna mauaji, kuna utekaji, lakini ni kwa sababu wameacha mambo ya msingi.